Wako sebuleni na enjoy. Wako timamu. Kisa upepo imebuma. Ameona itoshi, kaenda kumchukua demu mmoja hivi mweusi kama kofia yangu, anamvesha pete. Wewe pete uchumba inakuwa kubwa kama mganga vile, imebuma. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kile wanachokifanya kimebuma. Mambo ya uigizaji wamwachie Kigosi na JB. Sawa?
Kigosi.
Na JB. Hizi zote kiki kama hujui. Za kushusha huu upepo wa VISIT BONGO. Oya. Harmonize kawashika pabaya sana wale jamaa. Mimi nakwambia hivyo. Na ndio maana kila kitu anachokifanya sasa hivi wafurukuti. Kwa hiyo ulivyoona upepo wote sasa hivi umepoa hapo kwa Harmonize, Baba Levo leo kawaita waandishi.
Album mbili VISIT BONGO lakini pia SWAHILI KIDS ni moja kati ni vitu ambavyo vimekuwa vikishindanishwa sana hizi album mbili. Pengine kwako wewe unaona kwamba unaonaje kuhusiana na hizi zote album mbili?
Album mbili ipi na ipi?
SWAHILI KID pamoja na VISIT BONGO.
SWAHILI KID na album gani?
Album ya D-Voice.
Sijakuelewa vizuri.
Sasa hivi album mbili zinashindanishwa sana. Tumeona katika platform tofauti tofauti kwamba VISIT BONGO.
Toa neno, toa neno, albamu mbili zinashindanishwa sana. Uliza swali ambalo umelijia.
Swali ambalo nimerejea ni kwamba album mbili zinashindanishwa, VISIT BONGO pamoja na SWAHILI KIDS. SWAHILI KIDS yake D-Voice, VISIT BONGO yake Harmonize. Tumeona katika platform tofauti kwamba D-Voice ameweza kumshinda Harmonize katika digital platforms tofauti. Kuna moja Harmonize akizidiwa kwamba D-Voice tayari sasa hivi ameshafikisha streams milioni 3, lakini Harmonize inakaribia milioni 1.
Hivi kweli mimi kujibu, yani hapo ni sasa unaniuliza swali Harmonize na D-Voice nani mkubwa, si ndio? Ndio swali lako lilivyo, si ndio maana yake?
Hapana, mimi nazungumzia kuhusiana na album
Ah. Kwani albamu ni nini? Albamu Harmonize ana albamu ngapi sasa hivi? Si nne. Diamond albamu ngapi? Si mbili. Huyu sijui SWAHILI KID sijui nini, hiki kitu tunachonitajia mimi sikijui kwanza. Sawa. Kwa hiyo huwezi kumshinanisha Harmonize na huyo mtu. Ni sawa, yani hapo ni sawa unaniuliza kwamba Harmonize na D-Voice nani mkali kwenye platforms, ndio? Si ndio maana yake swali lako? Usiniulize maswali ya uchonganishi. Sema hivi, albamu ya VISIT BONGO inaendelea kuvunja rekodi, imefika sehemu tofauti tofauti. Nini maoni yako? Ila kunipambanisha kati ya albamu ya VISIT BONGO kaja kunipambanisha na albamu ambayo wewe ndio unaijua jina, watu wengine hawajui. Sababu hilo jina unitajia mimi nilikuwa sijui kama albamu inaitwa hivyo.
SWAHILI KID.
Eh, na sidhani kama kuna watu wanajua.
Wakati ambapo
Wewe mwandishi unafahamu na mimi. Sidhani kama kuna watu wa Chitoholi huko Kigoma wapi wapi wanaijua. Watu wanajua VISIT BONGO na Harmonize.
SWAHILI KIDS ni kila mtu kila sehemu inapojulikana.
Mimi ninachokijua baada ya mjini sasa hivi ni VISIT BONGO na albamu inayovunja rekodi ni VISIT BONGO ya Harmonize, ukianzia Nigeria sehemu tofauti tofauti, na albamu zote za Afrika zimeshushwa na VISIT BONGO. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu, sawa. Na kuna baadhi ya chat, kuna platform tofauti tofauti Harmonize amekaa kwenye nyimbo mbili tatu, nyimbo mbili tatu, nyimbo mbili tatu. So far ukija hapa kuniambia sijui Kids Bongo sijui nini sijui nini, I make sense my friend. You know what I'm saying? Yes.
Moja kati ya ngoma inayopatikana katika VISIT BONGO, kuna nyimbo Harmonize ameitumia kama ya kwake. Of course ni ya kwake. Mama yangu wewe ni nguzo maishani mwangu. Hapa tumeona kwamba ni ngoma ambayo tayari Banana Zorro ishaifanya. Tumeona Harmonize amerejea, lakini kuna watu wasema kwamba hajaitendea haki hiyo ngoma.
Sifikiri hayo ni maoni ya mafans, lakini kama malegend ndio wamefanya kitu kizuri, sawa, na msanii wa kizazi kipya akaja kuchukua kitu fulani akakiweka mle ndani, kwangu mimi na make sense na iko sawa, kwa sababu nakumbuka Harmonize ametoa ngoma hapa ya Sandakalawe, si ndio bana? Lakini kaka yake Harmonize alikuja kuiga kwenye show au na sawa, Sandakalawe mwenye kupata apate, mwenye kukosa amina, si ndio? Diamond kafanyaje kwenye show? Si ndio kile kile? Kwa hiyo kama unakubali ngoma ya mtu, unakubali kutoa kitu fulani, iko sawa tu. Na ukiangalia Bana Zoro ni legend wa muziki, ni mshikaji toka kitambo wa Harmonize na nasikiza ngoma nyingi za mimi. Bana Zoro ni mshikaji wangu. Katoka jana hapo nilimuuliza swali kama wewe, akaniambia no, mimi Harmonize ni mshikaji wangu. Nimeenda kwenye gari yangu kwamba nyimbo nyingi sana kwenye gari yangu mimi namsikiza Harmonize. Kwa hata yeye alivyonipigia simu bana hivi nini, nikamwambia wewe kokotoa tu endelea na maisha. Sawa. Kwa hiyo hata wewe ukipenda kazi mzuri ya legend wa nyuma, hata Inspector Haruni au sio bana, kina Juma Nature, hakuna kulala, ukachukua kipande kidogo kwenye nyimbo yako ukapiga ukasema hakuna kulala, ina make sense, iko sawa tu, kwa sababu unamkubali, una appreciate ngoma za mablaza za kitambo. Kwa alichokifanya Harmonize kwenye ile ngoma, kwangu mimi siwezi kupinga. Sawa bana. Maana yake anaendelea ku appreciate kazi za mablaza zilizopita. Kitu kama hicho. Kwa hiyo sijaona tofauti wa aina yoyote. Ngoma imetembea, mama yangu ni kipande kidogo tu ambacho maana da, hebu nichukue kipande cha blow ne nimtrendishe kidogo, au na yeye ajulikane kwamba yupo kwenye ulimwengu wa Harmonize. Vitu kama hivyo. Na sijaona kama kuna utofauti wa aina yoyote. Diamond kila siku sana swap nyimbo za Nigeria. Au nyinyi mjui waandishi. Si mnaelewa kila siku. Mbona mzungumze?
Ila Harmonize akifanya kitu, Harmonize amefanya hivi na hivi na hivi, lakini sikosei kwa sababu Harmonize sasa hivi ndio giant, sasa hivi Harmonize ndio upepo, sasa hivi Harmonize ndio kama maji. Chochote tutachokizungumza Harmonize lazima umtaje, iwe msanii, iwe chawa, iwe nani, iwe nani, bila kumgusa Harmonize bado hujapata content sehemu yote. Yanga wenyewe wamefuata Harmonize na Tabu Ley Raha kwa sababu ya content, albamu VISIT BONGO. Umeelewa sijui? Sasa kama kuna mtu anakuja kukuambia bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, tatizo la kuna nyinyi waandishi mnapenda sana kupotoshana akili, amfuatilie vitu kwa deep. Unaweza kuona kitu mtu kaposti ukapitia juu kwa juu. Mtu akiposti fuatilie kitu kimetoka kwenye page gani, sawa bana. Sasa nyinyi mkiona page za udaku udaku hapa zimekaa za kutukana tukana watu, watu wameposti vitu vya kipumbavu na nyinyi mna share. Haiji kwenye mziki na hamwezi kuwa, yani hamwezi kuwa na idea mzuri kwenye uandishi hata siku moja. Kama mnaanza kumfuatilia tu Harmonize, Diamond, Alikiba, wewe una page hata za Nigeria? Una page za Marekani? Una page za Asia duniani? Huna. Kwa hiyo mwisho wa siku utaishia tu Shilole kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize. Harmonize ndio giant wa mziki wa Afrika au giant wa mziki Afrika Mashariki na Kati hadi kibongo bongo. Sawa. Sasa kama atatokea mpuuzi mmoja wa kuja kumshindanisha Harmonize na hayo makaswenda wengine, hiyo haija clean. Kwa sababu ukiangalia Harmonize toka achukue tuzo tatu. Sawa. Wewe upande wa pili kuna mtu ana trend. Baba Levo alisema hizi tuzo haziwezi kufanya kitu chochote. Watu wamepiga parade uwanja pale pale wa Nyerere mpaka Konde Village. Tena watu wamefumuka kweli kweli. Sawa, watu wametoka uwanja wa Mwalimu Nyerere mpaka Konde zaidi ya masaa 6 7. Watu wanapita sehemu tofauti tofauti. Baba Levo sijui pua yake aliweka wapi. Alivyosema hataweza kupokewa na mtu yeyote. Bado watu wakaenda kukesha Konde Gate. Wamekula bata, wameenjoy. Sawa bana. Haijatulia albamu. Umeelewa? Haijatulia Tabu Ley huyo na Yanga hiyo Jumamosi. Haijatulia mwezi wa 12 kuna albamu nyingine. Wao wameshaona chafuna na trend. Huyo Baba Levo ndo amekaa kwa na bwana Harmonize anachafua hali ya hewa. Ndio leo kawaita waandishi uchwala huko anaongea nao nyumbani kwake. Anatukana tu. Albamu mbovu, albamu nini? Albamu nini? Albamu nini? Anaona bosi wake atendi. Bosi wake sijui kwa wapi, sijui anamvesha mtu pete. Pete anaveshwa gizani ndugu yangu. Pete anaveshwa Mlimani City. Kama unataka kumvesha pete Zuchu, mlete Mlimani City mbele ya waandishi tunaona. Lakini yuko wewe na yule dada. Yule dada mweusi anasema labda hiyo stand yenu hiyo ya nini sijui.
Kwa nadhani ile pale ni kweli Diamond anamvesha pete.
Nimekuambia hilo ni upepo, ni kiki ya kuzima upepo wa Harmonize. Hivi unajua Harmonize upepo aliokuwa nao ni kisulisuli, unaona uzima vipi?
Kwa ile yote ni moment kwa ajili ya kuzima.
Aliwachukua wake zake, aliwachukua maex wake, akawapeleka South Africa, wamekutana, wanapiga story. Hivi wewe hujaoa huku, hujaoa huku. Wewe muogope Mungu unakutanisha maex?
Lakini
Akajua kabisa ataondoka na upepo, imezima. Akaona haitoshi.
inasemekana kwamba ni wanaandaa season 3 ya Young Famous and African.
Sasa huku inahusiana na nini sasa? Kama wao walijua kabisa kwa kitu kinaandaliwa, kwa nini walitupostia?
Post kwa sababu waka attention kwa ajili ya hiyo filamu.
Wanaposti kwa sababu ya kufuta huu upepo wa Harmonize. Upepo wa Harmonize ufutiki na series zao, upepo wa Harmonize ufutiki na movie zao. Hata akutanisha akina Bobeto, akina Wema, akina Zari, akina Tanasha sehemu moja, hawafuniki upepo wa Harmonize. Sawa. Hata mveshe pete nani? Hata mrudie Wema mveshe pete. Kasha feli, upepo wao umeshapita. Huu upepo wa Harmonize wamwachia Harmonize. Wao kwa wanalofanya sasa hivi linabuma. Kwa wanalofanya sasa hivi linabuma. Sawa bana. Wewe umetoka hapa.